Babu atuage, alafu tutakuwa tunaondoka kama walivyotambulisha. Studio, naomba waweke vizuri wakati babu anakuja, lakini tunawakaribisha hapo. Yes, tu. Asante. Yes. Asante. Yes. Studio.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Samahani, Bwana Yesu asifiwe.
Tukae mbali tafadhali.
Tumekuja kuleta habari njema za Yesu Kristo.
Ishia hapo hapo. Umezunguka kote huko, umekuja kwa kupeleka hizo habari ya kupo mpaka umekuja hapa nyumbani kwangu. Baba Kelele.
Kuna nini huko?
Njoo sikia ujinga huko nje.
Za asubuhi.
Unasemaje?
Samahani, tumekuja kuleta habari njema za Yesu Kristo aliyetufia msalabani.
Wengine tuwe mbali tafadhali.
Wewe umekosa kazi za kufanya mpaka mwanze kusumbua watu sasa hivi asubuhi na Yesu wenu.
Watoto tukae mbali tafadhali.
Yesu ndio nini?
Tunaomba.
Bwana Mungu aliitisha kikao kule, aliuliza hivi ni nani nimtume duniani kule, akaokoe wanadamu na dhambi zao. Hao wote walikaa kimya, malaika walikaa kimya, hakuna aliyenena. Ndipo Yesu akainuka kwa huzuni tena kwa upole, akasema, Baba, nitume mimi duniani kule, nikaokoe wanadamu na dhambi zao. Naumia sana wanadamu kuteseka, heri nitazidi wanadamu waokolewe, heri
Naomba mkae mbali watoto. Naomba mbali, mbali, mbali. Jamani, tuwe mbali, tuwe mbali, tuwe mbali, tuwe mbali.
wanadamu,
Tuwe mbali, tukae mbali, tukae mbali jamani.
heri nitendini wanadamu waokolewe, heri teseke dini wanadamu wapate huru. Hatujaja kugombana, tumeleta habari njema. Hatujaja kuuza sura, tumemleta huyu Bwana, sio Simba wala Yanga, bali ni za Yesu Bwana.
Tukae mbali, tuwe mbali tafadhali.
Si habari za siasa, bali ni za Yesu Bwana.
Tafadhali tukae mbali. Tukae mbali, tukae mbali tafadhali.
Yesu alikuja duniani ili atuokoe, ili kila mwaminie asipotee milele yote, bali awe na uzima, huo uzima wa milele. Tena aliteswa na kusulubiwa kwa ajili yetu, mimi na wewe. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu, tuokolewe, tuokolewe, tuokolewe.
Haya mambo yako kwa Yesu.
Hatujaja kugombana, tumeleta habari njema. Hatujaja kuuza sura, tumemleta huyu Bwana, sio Simba wala Yanga, bali ni za Yesu Bwana. Si habari za siasa, bali ni za Yesu Bwana. Hebu sikia.
Mwambie kwa sababu unatuangalia matona hatuna kazi. Kejeli na masengenyo na hayo maneno ya kudharau Injili. Ila siku yaja nayo ya utisho kweli mtatukumbuka. Sisi mwisho wa yote tunasema tumenawa, tumenawa. Mlio ndani ya Yesu mpo. Kwa Yesu raha sio raha. Sasa maana Mungu amewalikia vijana kwa sababu wana nguvu. Twende tukamchezea Yesu wetu sasa. Haya, twende turuke, twende turuke, haya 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 twende kushoto, twende kushoto, haya twende kushoto, twende kushoto, haya twende kulia, twende kulia, haya twende kulia, twende kulia, haya twende kulia. Unatuona kama hatuna akili eh? Ndani ya Yesu kuna raha, yani raha tele, yani tunacheza namna hii.
Naomba tukae mbali tafadhali.
Twende tukaruke wote sasa. Hatujaja kugombana, tumeleta habari njema. Hatujaja kuuza sura, tumeleta huyu Bwana. Sio Simba wala Yanga, bali ni za Yesu Bwana. Si habari za siasa, bali ni za Yesu Bwana. Hebu sikia.
Tukae mbali, tukae mbali tafadhali. Tafadhali tukae mbali. Tafadhali tukae mbali. Asante, makofi na vigelegele kwao. Wanaitwa Amani Bendi. Hayo ndio mambo yao sasa. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele tena. Jamani, tuko tu hapa nyuma ya ghorofa. Ukipita tawi la Yanga hapo, tuko tu hapo. Tunakukaribisha. Hata kama hauamini, kwenda kanisani unaweza ukasikiliza. Ukisikiliza ukikuta yanaingia unaweza ukakaa. Lakini ukikuta hayaingia akilini mwako unaondoka. Kanisani hawamlazimishi mtu. Kanisani mtu kwa hiari. Lakini tunakukaribisha sana. Tutajisikia vizuri kwamba jamani, niliwaona mkiwa mnahubiri magorofa. Nimekuja niwatembelee tu, tutajisikia vizuri sana. Tuko hapo tu nyuma ya gorofa na Mungu awabariki sana. Wameshatangaza siku za ibada zetu. Ukipita tu hapa nyuma ya gorofa hapo, ukipita nyuma ya tawi hapo, tuko tu hapo. Tunawakaribisheni sana. Na sisi kazi yetu ni kuhubiri Injili. Leo tumekuwepo magorofani. Jumapili utatukuta tuko njia panda, utatukuta tuko Igawilo, utatukuta tuko Ubuya, utatukuta tuko Itua, utatukuta tuko eneo lolote. Tumepewa agizo moja tu, kuhubiri Injili. Ndio maana unaona muda wote hatutulii. Tumetoka kanisani, wengine toka asubuhi hawajaenda nyumbani kwa ajili ya Mungu tu. Namna roho ya mwanadamu ilivyo ya thamani mbele za Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunakupenda sana, tunaendelea kukukaribisha. Karibu sana sana sana. Studio tumenawa. Studio tumenawa. Twende. Asante.